A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya'a ba'dhuhum awliya'u ba'dhin wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ila akhir al-ayati al-maqru'a. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeziamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeziamini. La tattakhidhu al-yahuda, msiwachukueni mayahudi, wanaswara na manaswara, wachukue auliya, kuwafanya ndio mawali wenu, auliya mawali wenu. Wa man yatawallahum minkum, na mwenye kuwatawalisha wao katika nyinyi, fa innahu, basi huyo, minhum, ni katika wao. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yahdi alqauma dhalimin, hawaongozi watu ambao kwamba wao ni madhalimu. Tuko katika aya wazungumza Mayahudi kutoka nyuma huko, aya zetu ni aya za Mayahudi na Manaswara. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba nyinyi mmeziamini, mko katika imani. Tumeelezwa la tattakhidhu yahuda, tusiwachukueni wale Mayahudi, manaswara na manaswara Makristo, auliyaa, ndio mawali wetu. Ini auliyaa ni jamu ya waliyu, na waliyu ina fasiri nyingi, ina fasiri ya mtawala, ina fasiri nasiru, ina fasiri ya muhibu, ina fasiri nyingi sana. Auliyaa ni jamu ya wali, wafahamu waliul amri, mwenye kutawala, lakini inafasiri kama muhibu, inafasiri kama nasiru, inafasiri kama mtawala. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza sisi kwamba tusiwachukue Mayahudi wa Naswara wafanya wao ndio watawala wetu. Tukawafanya wao ndio watawala wetu, ndio wapenzi wetu, ndio wanasiri wetu. Mategemeo yote tukawa tumewapa wao Mayahudi, badala ya kwamba sisi kwa sisi ndio tutawalishane sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi, tunusuriane sisi kwa sisi, tutawalishane sisi kwa sisi. Lakini kwa sisi tumemili katika Mayahudi, tukawafanya wao ndio viongozi wetu, ndio watawala wetu, ndio wapenzi wetu, ndio wanasiri wetu. Tukapuka na sana na Waislamu. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza jambo kama hili. Kama auliya ni nyinyi wenyewe Waislamu, tawali nyinyi kwa nyinyi, mupendane nyinyi kwa nyinyi, munasuriane nyinyi kwa nyinyi, wafahamu mutawalishane nyinyi kwa nyinyi. Lakini kuwachukua hawa Mayahudi au Manaswara kwa kuwategemea wao kwamba ndio viongozi wenu, ndio watawala wenu, ndio wapenzi wenu, ndio wanasiri wenu, wakasahau wenzenu. Hapa Mwenyezi Mungu akwambia la tattakhidhu yahuda wa nasara. Tumefahamiana vizuri eh? Wazi. Wa man yatawallahum, na mwenye kuwatawalisha wao kwa mambo yetu yote tukawapa wao, mambo yetu yote tukawapa wao. Kwa hivyo ametuziwia Mwenyezi Mungu hata zile siri zetu hatufai kuwapa wao Mayahudi, kama mapenzi yetu, siri zetu, mambo yetu yote hatuwezi kuwawasha wao. Kwa hivyo wa man yatawallahum, na mwenye kuwatawalisha wao mambo yetu yote, ukawa umeyatawalisha wao, umewapa wao, umewategemea wao, minkum fa innahu minhu, basi onani katika hao. Faman tabia alqaumi Wa man tabi'a alqauma fahuwa minhum. Mfahamu, kufuata watu nayo uko ndani. Lakini hatujakatazwa kuamiliana na manaswara na Mayahudi. Tumekatazwa na Mwenyezi Mungu kuwatawalisha mambo yetu, na tukapata wao ndio vipenzi zaidi kwetu sisi kuliko sisi wenyewe, tukawapenda wao zaidi, tukatoa siri zao zetu tukawapa wao, tukawa mambo yetu yote ni wao, mapenzi yetu yote ni yao. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kabisa. Wafahamu, lao ni lao na letu ni letu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukutakaza kwamba tusiamiliane nao, tusitangamane nao, tusi pamoja na wao, hilo hakutukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine nimesahau, la yanhakumullahu anil ladhina yuqatilukum wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabarruhu wa tuqsitu ilayhim. Mfahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajawakataza nyinyi Waislamu, mfahamu, wale ambao kwamba wao hawakuwapiga ninyi vita wala hawakuwatoeni nyinyi majumbani yenu, antabarruhum, kuwatenda zema, wa tuqsitu ilayhim, na kuwafanyia uadilifu. Hakutukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu hawajatupiga vita, maadamu hawajaonesha uadui. Mfahamu eh? Tumeelewa vizuri, hatufai kuwapa mambo yetu tukawatalisha wao, tukawa ndio vipenzi zaidi sisi, hapo ndo tumekatazwa. Lakini kuamiliana na wao pamoja, Mwenyezi Mungu hajatukataza. Na kafiri ni aina nne. Kafiri ni aina nne, au ahlul kitab, mfano, au makafiri ni aina ngapi? Nne. Kuna kafirun dhimmi, kuna na kafir mustaman, na kuna na kafir muahad, na kuna na kafirun harbi. Hao wote watatu sisi tuweza kuamiliana nao, lakini huyo wanne huyu ndio kafirun dhimmi. Ni upi? Ni ule ambao kwamba amekaa na amani katika dola ya Kiislamu, uko na amani, mafahamu na sisi. Kwa hivyo hatukataza kuamiliana naye na kuwa pamoja naye, hata kufanya na biashara pamoja tunaweza, wafahamu, watu kaamiliana katika biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua dirii lake akampekea Myahudi kuweka rahani chakula cha nyumbani. Kwani matajiri hakuweko? Sina Athmani hakuweko tajiri, Abdurrahman hakuweko, Sina Abdurrahman bin Auf alikuwa tajiri milionia, mafahamu eh? Kwani asiende kule tu akachukua? Kwa nini akaenda kwa Myahudi? Hapa ni ishara na taalimi na irshad kwamba tunaweza kuamiliana asiokuwa Muislamu, mfahamu, mkashirikiana pamoja, hata mkafanya biashara pamoja. Duka lako ni wewe na Mkristo, mkashirikiana, mkafahamiana vizuri, haiyakataza Uislamu. Siku ya Jumapili yule bwana aenda zake wapi? Kanisani. Basi na wewe siku ya Juma wewe zako Juma ukaswali, basi masala kwa mafupi. Huyu ndo dhimmi, unafahamu. Mustamani ni ule kafiri ambao kwamba ameingia katika nchi, sio mwenye kupewa amani. Wazungu hao, wazungu hakuna vipi hao wazungukao saihina hawa, wafahamu hapo kama saihuna hawa. Kizungu kwa wapi? Watalii. Kiarabu Kiswahili watalii, Kizungu tourist. Waye, mafahamu saihi, itatubidi kuzungumza Kizungu sasa, mafahamu. Tumeelewana eh? Mimi yes yes sijui, hata no no sijui. Hapa mtanipata hapa. Hata shule sijui, hata chumba cha shule sikijui kwa vipi. Hata huyu mwanangu hajui. Unafahamu eh? Huyo ndio mustaman, mwenye kupewa amani katika nchi, mafahamu akiingia. Wazi. Muahadi ni ule kafiri mizo ahadiana na Uislamu, wakaandikiana kama namna alifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoongea Madina, wakaandikiana mkataba na Mayahudi, wafahamu sio? Wasiingilie na wao hawataingilia, na mwenye kuingilia hawa ni kama Fahamu hapo wanazuoni wametoa kwamba dola hii na dola ile weza kufanya kufahamu mashikamano kwa njia hii. Dola ya Kiislamu ikaweza kushikamana na dola isiyokuwa ya Kiislamu kwa njia ya kushikamana, haijakatazwa. Tumefahamiana vizuri eh? Dola ya Kiislamu ikaja kushikamana na dola ya Kiislamu, muahidi huyu. Kisha kuna kafirun harbi, huyu ndio vita, huku ndio hatuwezi kuamiliana naye haswa kabisa, baina samai wal ardhi. Huu ni baina samai wal ardhi, hatuwezi kuamiliana nao makafiri. Akawa ni dhahir na aonesha dhahir na kuitukana Uislamu na kuonesha uadui dhahiri na Uislamu, huyo hawezekani kuwa pamoja naye. Hizi ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawallahum minkum, na mwenye kutawalisha hao, fa innahu minhum. Sema hata chakula chao weza kula, amekualika kula kula, sio hilu lakum. Iko katika aya Qur'an inatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ta'amuhu hillu lakum, wa ta'amu alladhina, iko katika aya inatuambia kwamba chakula chao ni halali kwenu na chakula chenu ni halali kwao. Kwa amekualika kafiri maadamu hakutokuwa na chakula cha haramu. Wala usiseme pengine huyu amechinja nguruwe nimemuona. Mpaka uwe na yakini. Sharia ni yakini, sharia si shaka shaka. Umeona kwa ndio umeiona ile, hapo ndo masala mbali. Umefahamiana vizuri eh? Lakini umewekewa nyama, sio kwa nyama nguruwe alikwambia nani? Al-yaqini la shaka. Mfahamu, tuwe na yakini, tusiwe na shaka shaka. Hata kalitoka wakati mmoja ikaambiwa Coca-Cola zimetoa hivyo, shaka shaka zile watu kama zilitoka zitu kama hizi kwamba sijui Coca-Cola imetiwa nini mvinyo kidogo huko, sijui imetiwa nini Coca-Cola, ikatoa watu mashakili. Umeona, umekwenda kwenye kiwanda, umeangalia, lakini habibi, sio mambo ya shaka shaka bwana, adinu la shaka طبعا نتبع اليقين wazi yani. Kupiga wakati mmoja watu wakafanya fujo, hey, unakuja na bahasha hizo, unakwenda kula kwa kafiri, hiyo ni haramu. Hao ni watu wale ambao ni wao ni ulamai katika dunia nzima, hakuna kama wao ulama ndio hao watu. Hao ni wale ulama katika dunia nzima, hakuna wale ulama kama wao. Tumefahamiana vizuri eh? Na hakuna mwingine mwenye elimu kuliko wao. Ndio hao kasema, mbona wamekuja kule chakula cha kafiri huko, walialikwa wakati mmoja na rais. Wafahamu ilikuwa ya zamani hizo. Sasa umetulia kidogo, lakini zamani upige kelele hizo kwamba wamekwenda kula chakula kile cha haramu, kwenda kufuatia noti.
Na wao wanaalikwa.
Naona alikwa lakini mbona nasema hivyo? Mfahamu eh? Hata kuhudhuria harusi rafiki yako, sema waweza kuamiliana na kafiri na kawa rafiki yako kafiri jamani. Sallallahu alaihi wasallam, wazi mkafanya biashara pamoja, hoteli pamoja, Sheikh Sharif, mfahamu, kaweka na mkaambia Kristo. Harusi waweza kwenda, umekualika harusi ya maadamu haitakuwa mambo ya kupinga Uislamu, hakuna mambo ya haramu haramu, wafahamu eh? Lakini ikiwa chakula au harusi, mfano sio ni halali, harusi kile chakula cha halali, harusi kule hakuna mambo ya haramu. Tumefahamiana vizuri eh? Hata kuzika madamu hata ni rafiki yako, hii muamala, ufahamu. Hakuna dini kubwa kama dini ya Kiislamu ina nini? Muamala mzuri. Hapa tumefahamiana. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, la yahdi alqauma adh-dhalimin, hawaongozi wale ambao kwamba ni madhalim. Dhulma, dhalim ni dhulma. Dhulma watuambie wenyewe wadhahin, kukeka kitu sipo pahala pake. Ni kukeka kitu sio namna kitakanyacho kufanya kile au kulifanya jambo sivyo namna ya kuwatakiana kufanyika jambo kama lile, ndio hakuna ni adhulma, kutoka katika usawa kwenda hakuna dhulma. Fahamu? Tumefahamiana? Kama hawa wakatawalisha wale, wakawacha lile ambao kwamba haitakikani watukuze wao na kuwafanya wao ndio waongozi wao. Fahamu eh? Basi mwenye atawalahum, basi inna Allah la yahdi alqawma adh-dhalimin, hao ni madhalim.
Wametoka katika ule sawa kwenda katika udongo, wameliacha lile jambo kwamba ndilo wakalifanya jambo kwamba silo. Mafahamu? Tumefahamiana vizuri. La yahdi alqawma adh-dhalimin. Wadhulmu min akhlaqin sayyi'a, kama tujuao, dhulma ni katika akhlaqin sayyi'a, ni tabia mbaya, la yuhibbu Allahu wala yarda. Tumefahamiana, kuna mtu dhalimu li nafsihi, dhalimu li ghairihi, dhalimu li nafsihi, dhalimu li ghairihi, dhalimu li nafsihi. Ni kama huyu aliofanya, kawatawalisha wale kuliko Waislamu, wakawafuata wa hapa, yeye ni dhalimu li nafsihi. Mfahamu, amejidhulumu mwenyewe. Fahamu, kwa kuacha huno sawa, kafuata huko huko, amekatazwa kuwatawalisha na kuwanusuru na kuwapenda, yeye akawa ndio atawalisha. Kwa hivyo yeye ni dhalim li nafsihi, amejidhulumu yeye mwenyewe binafsihi. Tayeb, kisha kuna dhalimu li ghairihi, udhulumu mwingine, wafahamu wazi, na ukamtoa katika ule usawa kwenda ukampeleka katika haki sikuwa ya sawa, ingawa dhulma ni panafu zaidi tuweza kujua. Mafahamu, kuna dhalimu li nafsihi na dhalimu li ghairihi. Dhalimu li nafsihi ni wakatoka katika ule sawa, mafahamu, kwa namna itakana ndio hii yakatoka kaenda kafanya silo hivi, na ukamtoa mtu katika lile litakanalo, ukamtoa sipo, ukampeleka sipo pale aliopo. Ndio maana dhulma. Mafahamu wadhihin. Ingawa wengine nasema adhulma kwanza ni nini? Ni kutoka katika tauhidullah, umedhulumu nafsi yako ukatoka katika tauhidullah, au ukadhulumu usimtii Allah, wewe umejitimisa. Kisha dhulma ukamginene ni ale tuambiao, mfano ukamdhulumu mtu, mfano ukamtembea mtu, ukamghusubu mtu, ukamchukua kitu chake si chako, dhulma li ghairihi. Tayeb, ni katika miongoni mwa akhlaqi isiyo. Kinyume cha dhulma ni al-adlu, ndio kinyume cha adlu, uadilifu. Ukakifakika kitu ndipo pahala pake, ukalifanya jambo ndilo litakanavyo lifanywe ni jambo, lakini tunamzingatia nani? Mungu. Tumefahamiana vizuri eh? Fatara alladhina fi qulubihim maradun, fatara utaona, fatara alladhina utawaona wale ambao kwamba fi qulubihim, katika nyoyo zao, maradhun, wana maradhi, yusari'una fihim, wawaendea haraka wale ambao kwamba wafama walo Mayahudi, mafhuma. Fatara alladhina, utawaona wale ambao kwamba fi qulubihim, katika nyoyo zao, maradhun, wana maradhi, yusari'una fihim, ambao kwamba yusari'una fihi, yubadiruna, yubadiruna, wafanya haraka, ila muwalatihim, mfahamu, kuwatawalisha wao, fi batin wa dhahir, katika batini na dhahir, mafahamu, kuliko ala almu'minina, kuliko wale ambao kwamba ni mu'minina. Mfahamu, wanatawalisha leo, wanaenda haraka na wafanya haraka kwa haraka kila jambo ili kuwatawalisha wale na kuwapa mambo yao haraka haraka na kuwa na wao, kuliko wale mu'minina wakawata kabisa nyuma. Mafahamu, maradhun, tuifasiri maradhun, fatara alqauma, fatara alladhina fi qulubihim maradhun, mafahamu, pana maradhi kana nyoyo zao pana maradhi, kumbe moyo una maradhi, mafahamu. Tayeb, kumbe moyo nao una maradhi na una siha. Ndo ahlu tariqa wakasema moyo ni aina tatu. Kuna moyo mayitun, kuna qalbun mayitun, kuna na qalbun maridhun, kuna na qalbun sahihun au qalbun salim. Kuna qalbun mayitu, qalbun mayitun, moyo umeshakufa kabisa. Kuna na moyo ni maridhun, qalbu maridh, una maradhi maradhi tu, ugonjwa ugonjwa. Kuna na moyo salim kwa sifa zake. Moyo uliokufa ni qulubul kufari wal munafiqina, hizi ni nyoyo zimeshakufa, hazirudi nyuma tena kama zimekufa. Fahamu? Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, mafahamu?
Maradhi ya moyo ni wale ambao kama ni munafiqina. Fahamu, nyoyo za wale almunafiqina na waliokuwa na imani hakika. Ndio pale Mwenyezi Mungu akamwambia fala takhda'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradhul ma'siyah. Mafahamu, maradhi yale ni maradhi ya maasiya. Mafahamu, fi qulubihim, ay maradhi maasiya, maradhi maasiya, yale maasiya ya nyoyo wa moyo. Mfahamu, masawi le qalbi, kuna mahasini alqalbi na masawi alqalbi. Ndio haya maradhi ni maradhi, maradhul maasiya. Mfahamu, hasadi, hikdi, fahamu, kibri, ujbi, tayib, mafahamu, bughdhi, wapende watu, ala dhalika, mambo mengi hayo. Hayo ndio maradhu alqalbi. Unifaki ndani ya moyo, mafahamu, kwa unafiki huko ndani mbali na mdomo ni mbali, mafahamu, ya ndio maradhi ya moyo. Fi qulubihim, mafahamu, fatara alladhina fi qulubihim maradun, moyo ulo nzima ni ule illa man atallaha biqalbin salim, illa mwenye kumjia Mwenyezi Mungu kwa moyo ulo sahihi, ulo afya, usikuwa na maradhi wala usikuwa umekufa kabisa, ukamjia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni ule moyo umepambandika na mahasini akhlaqi, na mahasini akhlaq, mema ya tabia. Mafahamu, na hizi tabia njema ukiwa nazo ukakuja nao, basi itakufikisha pahala pakubwa sana. Mafahamu, na hakuna kitu kikubwa kwa mtu kuwa na akhlaqi na hasana, kuwa na tabia njema. Mfahamu, fanya utakalofanya, lakini ikiwa huna akhlaqi hupande. Mafahamu, huwezi lolote. Huwa ni msala sana, unaswali sana, lakini huna akhlaqi. Mfahamu, zitakuangusha. Au na akhlaqi sana, kuswali huswali. Ni lazima hizi mbili tau amani hizi, ibadati wa akhlaq. Mfahamu, ibadati wa akhlaqi, hizi ibada na akhlaqi. Hakuna kitu kama akhlaq. Akhlaqi zinakupandisha daraja kubwa sana. Mafahamu, zinakupa daraja kubwa sana. Fa innamal umamu akhlaqun, mafahamu, ma bakiyat fa idha dhahabat akhlaquhum dhahabu. Mafahamu, umamu ni akhlaq, na akhlaq kutoka ndani ya moyo, ndio huu moyo ndio akhlaq zinatoka hapa. Ma fihi yakhruju min fihi, ma fihi yakhruju min fihi. Tumefahamiana, yuko hapa ndio zinakupa nini. Kwa hiyo akhlaki ndio kitu kikubwa sana. Watu wamepanda daraja kwa akhlaki. Mfahamu, kula kusali mno akhlaki. Kwanza tahajjud usali wewe, witri usali wewe, lakini mjauri. Mfahamu, hasidi, hakidi, mfahamu, wazi, hizi zinakuangusha bure. Mfahamu, lakini jipinde katika akhlaq. Mfahamu, na ushike faradhi zako tu. Jipinde katika akhlaq. Shika na faradhi zako tu. Lakini unashika faradhi na sunna, tahajjud, duha, witri, wewe na huku jauri, kibri, munafiki, mafahamu, zote zitakuangusha zile. Hazina maana zile sala zako, ibada zako hazina maana, zinakuangusha. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama mtu atakuja na swala zake na zaka zake na hija zake na saumu zake, shatama hadha wa gharaba hadha wa hadha hadha, wafahama, kumbe atakuja na swala zake kamili na zaka zake kamili na hija yake kamili na nini yake kamili, zimwangushe zote, zianguke zote zile swala. Amekosa nini? Akhlaq. Unaona hapo zimeanguka zote kwa kukosa nini? Akhlaq, maadili. Mafahamu, amekosa. Amemshutumu huyu, amemtukana huyu, amemdhulumu huyu, amemvunja cheo huyu, zichukuliwe amali za hawa. Unafahamu? Amali zake zile wapewe hawa, yachukuliwe na madhambi ya wale apewe yeye.
Ameanguka kwa nini? Bi akhlaq, tabia hana, zimemwangusha zote. Mwenyezi Mungu atupe tabia njema.